Kuna hili swala la ambalo nafikiri kwamba ulikushajibu, lakini unaweza rudia tena. Mikakati gani mnaweka kusuluhisha ili swala la madaktari tafadhali?
Ili shinda la madaktari ni shinda kubwa, kwa sababu niseme ukweli, tumejaribu kumazungumzo nao inakuwa ngumu, kwa sababu wanasema lazima hii agreement ambayo inaitwa CBA itekelezwe. Ile mimi ningeuliza madaktari na viongozi wao ni kwamba ni vizuri tukubaliane ya kwamba ile mshahara wanataka kwa sasa iwezekani kulipwa kwa sababu hiyo pesa hakuna kwa sasa, lakini wanaweza kupata nyongeza ambayo inawezekana kwa pesa ile iko, alafu tuketi tutungumzie mambo ya hiyo agreement, hiyo CBA.
Kwa sasa.
Hiyo nafikiri inawezekana, na nafikiri leo kwa sababu koti iko na watu wengi wameuliza koti peane dirisha ingine ndogo ya mazungumzo.
Okay.
Nafikiri tutapewa hiyo, na nafikiri pia wataweza kusikia, waweze kusikia kwa sababu hatungekuwa na pesa. Kama tungekuwa na pesa kweli, hatuwezi kuwa tunaendelea na mgomo kwa zaidi ya miezi 2 na tupeane pesa ya kulipa.
Huo muda wote.
Na kama serikali ya taifa iko na hiyo pesa, basi atupatie sisi kwa kaunti. Mimi nazungumza kwa niaba ya serikali za kaunti ya kwamba sisi hatuna hiyo pesa.
Ya county. Okay.